Mzee wa Mikito Nunu.
Hebu tuambie unaitwa nani haswa?
Mimi naitwa Vedasto Katorogo.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Bukoba, kata ya Kanyigo, wilaya ya Misenyi.
Na umekuwa mashuhuri sana, wanazungumza kuhusiana na wewe kwamba ndio baba yake Kagere. Unafikiri ni kitu gani ambacho kimekusukuma wewe kumtafuta Kagere?
Kagere kilichonisukuma sana ni baada ya kumwona kwenye TV akicheza michezo na nikaona sura yangu tunafanana, na baadhi ya watu wakaniambia huyu inawezekana ni mwanao, na mimi nikasema ni mwanangu, la inawezekana kwa sababu baada ya kuuliza kwamba yeye anazaliwa Uganda, nikasema kwa sababu kuna mwanamke ambaye ni wa Kiganda nitembea naye, inawezekana.
Hisia chanya ukiamini kabisa kwamba yule mwanamke uliyetembea naye ndio mama halisi wa Kagere.
Na ndio maana nataka nijue ni kweli ni huyu au sio. Nataka nijue.
Na yule mama wewe unawasiliana naye?
Yule mama sina mawasiliano naye kwa sababu ni siku nyingi tulipotezana.
Hebu unaweza ukatueleza kwa namna, hebu tueleze kifupi yule mama namna ambavyo mlikutana.
Yeye mama nikiwa kijijini kwetu, nilikuwa mimi nikifanya kazi Dodoma. Nilikuwa nimeenda likizo. Sasa na yeye alikuwa amekuja kwenye mazingira ya kwetu. Sisi tuko mpakani. Tuko mpakani Uganda na maeneo ya kwetu ni jirani. Kwa hiyo yeye alikuwa amekuja kule kama kuna pale kuna mkusanyiko wa kufanya biashara. Kwa hiyo kuna dada fulani ambaye alikuwa ni rafiki yake, alikuwa amekuja kumtembelea, walikuja naye, alikuwa amekwenda Uganda wakaja naye pale. Unaona? Kwa hiyo na mimi nikawa nifanye nini? Yule mama nilivyomuona, yule dada nilivyomuona, nikafanya nilivyoongea naye tukawa na mahusiano. Basi sasa baadaye akaniambia baada ya mwezi mmoja hivi, akaniambia naweza nikafanya nini, nikawa na mimba. Nikasema unajuaje? Akasema najisikia kwamba hata kwenye siku zangu siingii. Tukawa tumepotezana hivi hivyo, mimi nikarudi Dodoma, yeye nikamwacha pale, lakini nilivyoulizia wakasema alishaondoka pale kwenye yale mazingira karudi Uganda. Unajua tena mambo ya ujana. Sikufuatilia. Tukawa tumepotezana kwenye mazingira hayo hadi mpaka Kagere aliposajiliwa Tanzania.
Yule mama aliyekuja naye ni mnafahamiana?
Tunafahamiana, lakini alishakufa.
Alikuwa ni nani yako?
Ni majirani. Alikuwa ni majirani.
Na sasa unajua wewe wakati unasikia hizi taarifa, baada ya mama yule kusafiri na ukufuatilia, ulichukua hatua zozote hapa katikati labda kufuatilia Uganda bana nahisi kama kuna mwanangu au vipi?
Amna. Sikufuatilia kwa kweli.
Ulihisi tu kwamba yani ulikuwa unahisi kama una mtoto au ilikuwaje?
Sikufuatilia. Yani kwa kweli unajua tena yani sikufuatilia kwa sababu mambo mengi.
Na sasa Kagere alisajiliwa hapa Simba muda mrefu sana, lakini wewe umejitokeza sasa hivi. Tueleweje?
Kagere nilikuwa najipanga nije nimuone. Na kuna kipindi fulani niliwahi kuwasiliana naye kipindi siku za nyuma. Nikamuuliza uko wapi, akasema niko Dar es Salaam. Nikamuuliza tunaweza tukaonana kwa sababu mimi naona kama tunafanana. Sasa akanambia tutaonana vipi? Nikasema mimi nataka nije huko. Akasema kama unaweza kukaja. Nikasema nitumie basi nauli. Akasema nauli nitakutumia. Hakutuma, lakini ikabidi nifanye jitihada zangu, nikatafuta nauli nikaja.
Na kipindi ambacho unawasiliana naye kuna mtu aliwaunganisha au ulikuwa umeshachukua jitihada zozote?
Mimi kuna mtu alinipa namba yake ya Kagere. Kuna watu walikuwa wamekuja kule Ngara, kipindi hicho niko ujumbani, kusimika bendera ya tawi La Ngara ya Simba. Sasa kuna jamaa alikuwa na simu imeishiwa chaji. Akawa ameipeleka kwa jamaa mmoja hivi, ni rafiki yangu. Kwenye ofisi fulani hivi. Akawa amependa pale kuchaji sasa. Sasa yule ambaye ni rafiki yangu akaona namba ya Kagere, akaichukua. Ndio akainipa. Nikaweza kuambia.
Alichukua bila ridhaa ya yule lakini au
Sasa si ile tu kwamba kwa Kagere. Na yule jamaa akawa anaongea na Kagere. Huyo huyo rafiki yangu. Kwamba bwana mimi naongea na Kagere. Kwa hiyo kama una ngoja nikupe namba yake, lakini sasa ile Kagere atakagi kugawa namba. Aliniambia kwamba usimpe mtu, lakini kwa sababu rafiki yangu wacha nikupe hii namba uongee na Kagere kwa sababu mnafanana. Basi akawa amenipa.
Kinachokusukuma wewe ni kufanana au unahisi huyu ni mwanao? Kitu gani ambao unapata nguvu unaamini
Mimi nahisi ni mwanangu kwa sababu na baadhi ya watu wameshaniuliza hivi, wewe hakuna ukumbukumbu yoyote ambapo mliwahi kukutana na mama yake na Kagere? Mimi najaribu kukwepa, nasema mimi sina kumbukumbu. Wanasema unatudanganya bwana. Hii ni damu yako. Fuatilia huyu mtu. Wananisumbua sana. Kwamba bwana, hii ni damu yako, usidanganye. Jinsi alivyo Kagere sio kufanana tu. Kwa sababu kuna kufanana, watu wapo na ndio wanafanana, lakini sio wewe.
sio wewe?
Wananiambia hivyo kwamba kwa kufanana watu si hatukatai, lakini wewe umezidi kwa Kagere.
Na ukikuta sio kweli.
Sio kweli na si basi. Kwani kuna ulazima?
Hapa Dar es Salaam umekuja kwa muda gani?
Mimi nina miezi 5.
Miezi 5. Na tangu umekuja kwa ajili ya Kagere.
Nilikuja kwa ajili ya Kagere.
Na umeshafanya jitihada zozote za kumfikia?
Nimeona nilipofika niliwasiliana na Abbas ambaye ni manager wa timu ya Simba. Nilipowasiliana naye akasema nitamuona Kagere niongee naye. Sasa kipindi tumepita kama mwezi mmoja, nikawa nimeonana na Abbas. Akaniambiaje kwamba Kagere nimeshamuona, ila Kagere anasemaje? Yeye kauli yake anasema kwamba yeye ana ndugu Tanzania. Ndugu zake wako South Africa. Nikasema sawa. Haina shida. Basi nikawa nimeachia hapo. Kuna tena wengine kama wawili hivi wakawa wamemuona Kagere, niliwatuma, ambao sio kwamba labda ni viongozi wako karibu na Simba. Niliwatuma kwamba bwana vipi, walisema kwamba tunaweza tukaonana na Kagere, tukamweleza hili swala. Walipomuona akasema mimi nataka maelezo kwa huyu mtu. Mwingine akamwambia ngoja subiria niulizie nyumbani. Unaona? Lakini majibu hayaji.
Majibu hayaji.
Kwangu mimi.
Na wewe sasa kitu gani kimekusukuma uje kwenye vyombo vya habari?
Ni kwamba nimalize hili swala lisibaki na utata, kwa sababu kama wanazidi kunisumbua watu, kwa nini lisiishe? Nikajua moja kwamba bwana Na Kagere yupo hapa.
Na Kagere yupo.
Kwa nini lisiishe?
Kagere amezaliwa mwaka gani?
Kagere mimi sina
Wewe unahisi ulikutana na mama yake Kagere? Ngoja. Wewe mama yake Kagere unahisi ulikutana naye kipindi gani?
mimi miaka 84 hivi na 5. Mwaka 84.
Mwaka 84. Na mwaka 84 hivi 85. Ina maana 85, ina maana mtoto ambaye amezaliwa mwaka 84, 85,
Sasa unaweza kukutana naye, sio kwamba labda anazaliwa kipindi hicho. Anaweza akakuchukua mimba miezi 6.
9.
Tena wengine mimba zinapotea. Anakuja tena anakutana na mwanamume mwingine, inaamka hivyo hivyo.
Inaamka.
Uweza kwa hiyo hivyo, uweze ukavijua.
Sasa tuseme labda tuseme 85, 86, 87. Sasa 87 tuseme labda 87 mtoto kazaliwa 86. Tukipiga hesabu 95 mtoto anakuwa na umri gani?
95 mwaka ambao ni
Yani tuseme labda mwaka ambao Kagere kacheza timu moja iko Uganda Entebbe.
mwaka 95.
Yeah.
Hawezi kuwa
Kitu gani kinakusukuma yani ukikaa, ukilala, ukiamka unahisi hata kama sio huyu ni mwanangu?
Nimeshaeleza ni kwamba kinachonisibu Ule ufanano. Na nilitembea na Mganda. Nikaona yani ndio msukumo wangu, kwa sababu kama nilitembea na Mganda, je, ni yeye aliyemzaa Kagere au sio? Sasa nataka hilo liishe na lilaishaje? Nipate maelezo, nimpate Kagere ili tuongee ajue kwamba kama ni baba au sio baba.
Umefuata njia sahihi ya kufikia uongozi wa Simba. Umejaribu, maana uliongea na Abasi, umeenda kwenye klabu ya Simba, umeongea na mtu mmoja.
Alienda kwenye klabu.
Kwa sababu klabu ya Simba niliona kwamba nisiende kwanza, nitumie viongozi. Sasa kwa kauli ya Kagere anavyoongea, unaweza akakuaibisha huyu.
Anaweza?
Akakuaibisha.
Kwa nini?
Sasa unaona maongezi yake kwamba mara mimi sina ndugu huku, mara Afrika Kusini anaruka ruka, mara anapiga machenga. Sasa unaona kwamba inakuwa inaweza kaleta issue.
Kwenye ukoo wenu wewe kuna historia ya mtu ambaye amewahi kucheza soka au amewahi kucheza mpira?
Mimi kwa kweli soka bado.
Na hamna ndugu yoyote, ndugu yako au unaye amewahi kucheza soka?
Aimo. Au amna.
Hamna. Kwa hiyo unaweza kuwa na mtoto anacheza soka huko kutoka Uganda.
Na ndugu zangu wananiuliza, wanasema, kwa kweli kama ni hivyo, umemzaa mtu ambaye anacheza mpira. Wanashangaa.
Watoto wako wengine
Kwa sababu wengine wavimo.
Alafu mtangazaji
Watoto wako wengine wanafanya kitu gani?
Bado ni wadogo.
Ukiziba hivi ndo naona kama kopi. Hebu jaribu kufanya hivi.
hivi.
Jaribu kufanya hivi. Angalia kwa huku hivi. Kama huku kwangu. Huku.
Nizibe hapa au nizibe hili?
Hebu ziba hilo. Mara imo. Kagere mwenyewe, Mshua mwenyewe. Mshua master. Mshua master mwenyewe. Bana poa. Karibu sana tena.
Hamna shida. Hamna shida.
Jitambulishe jina tena.
Mimi kwa jina naitwa Vedasto Katorogo, mzaliwa wa Bukoba, kata ya Kanyigo, wilaya ya Misenyi.